Lakini na sisi tuwaambie vita hiyo tutaipigana, na uwezo wa kuipigana vita hiyo tunayo mpaka tuchukue ubingwa. Tunataka ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, tunataka ubingwa wa wanaume ambao tutaupata tarehe 15 Juni. Yeah. Tunataka ubingwa. Yes, tunataka ubingwa. Tarehe 15 Mwenyezi Mungu akitujalia tunakwenda kukabidhiwa ubingwa wetu pale dimba la Benjamin Mkapa.
Ambayo ni siku hiyo. Semaji, hiyo siku itakuwa mechi ya dabi.
Wasipokuja tunakabidhiwa ubingwa kwa wao kutofika uwanjani, moja. Wakija tunawafunga, tunakabidhiwa ubingwa. Kwa hiyo hakuna option, yani zote nyeusi. Simba ninayo, timu tunayo ya kufanya yote hayo, na tunazungumza hivyo kwa ujasiri mkubwa sana. Na jambo moja la kuongeza tu ni kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 5 kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunachukua ubingwa wa Afrika.
Afrika.
Tarehe 15 tunakwenda na kombe letu uwanjani. 15 mwezi wa 6 hiyo tunaliweka pale. Atakayekuja kucheza na sisi tarehe 15 mwezi wa 6 ataliona kombe letu pale. Ataruhusiwa kupita kulibusu kombe letu la Afrika. Wewe, hii ni Simba Sports Club. Hapa hatuzungumzii timu ya Ngonjera ama timu ya Mipasho. Hapa tunazungumzia timu ya mpira wa miguu ambayo tumewekeza kwenye mpira wa miguu, tumewekeza kwenye football 100%. Kwa hiyo tunachokizungumza tunakuwa na uhakika nacho. Msemo wao sijui. Tunajiandaa na mechi zetu. Tumebakiwa na mechi ngapi? Mechi nyingi zimebaki. Kwa hiyo tuna kibarua na Pamba, KMC hapo, tuna kibarua na KMC. Tukitoka hapo tunakwenda zetu kwenye michuano ya kimataifa. Tukirudi tunamalizana na Singida yule. Baada hapo ratiba nyingine itafuata. Kwa hiyo sisi tunajiandaa na mechi ambazo zipo mbele yetu na zimetangazwa na bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Huwa sisikizaji watoto wadogo mara nyingi. Mimi Tanzania hii hakuna afisa habari ninayemsikilizaga, labda tu nikwambie. Yani siwezi, yani anaongea nini cha kunifanya mimi nikasikiliza, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi nawaonaga tu tukishafika uwanjani, na wewe upo, na wewe upo, okay sawa. Lazima tukiri ya kwamba tuna mchezo mgumu sana kesho. Pamba Jiji hajawahi kuwa mpinzani mwepesi, na katika mechi zetu ngumu ambazo sisi tunazijua ni pamoja na mechi za Pamba Jiji. Watu wote ambao wamelamba sukari huwa ni ngumu sana kucheza nao, mechi zinakuwaga ni ngumu kweli kweli. Tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu mbele ya Pamba Jiji. We clearly understand ya kwamba itakuwa ni mechi ngumu. Tunawaheshimu Pamba kwa ubora waliokuwa nao. Tunaikumbuka mechi ya kwanza namna ambavyo tulipata tabu kupata ushindi pale nyumbani kwao CCM Kirumba. Kwa hiyo tunaamini ugumu ule utaendelea kwa sababu ubora ule Pamba wanao. Na Pamba ni katika timu ambazo zina uwezo wa kucheza mpira wa kiushindani kweli kweli. Kwa mechi kesho itakuwa ngumu, lakini mechi itakuwa nzuri, na kwa ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club tunaamini tutapata matokeo mazuri. Angalizo langu kwa Pamba, wana timu nzuri, yani hilo halina mashaka hata kidogo.
Sahihi kabisa.
Wana timu nzuri, wanashika nafasi ngapi? 13. Wana timu nzuri, wana timu nzuri mno. Na kesho waje waoneshe kiwango chao, waje waoneshe ubora wao. Kwa hiyo Pamba Jiji waje wacheze mpira. Uwezo wa kucheza mpira Pamba Jiji wanao. Wana hiyo quality, wana huo ubora, wana huo uzoefu, wanaweza wakacheza na wakatupa upinzani mzuri tu. Waache mentality za kishamba shamba zile za kuja kutaka kupoteza muda, kuja kutaka kupamia wachezaji, kuja kutaka kufanya mambo ya hovyo hovyo. Waachane na hiyo mentality.